Kutokana na machafuko ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, nimekuwa nikifuatilia taarifa mbalimbali, lakini pia nikisoma komenti za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Kenya. Nilikutana na komenti moja ambayo inasema kuwa mara baada ya Rais Ruto kutoka nchini Marekani, baada ya raia wa Kenya wanufaike na kutoka kwake nchini Marekani, lakini ndio kwanza maandamano yamezidi na kodi zimezidi. Sasa basi, kuna watu wanajiuliza nini hasa ambacho kimepelekea mpaka mambo hayo yamefikia huko walipofika. Hakika kikao kutoka pale nchini Marekani ambacho Rais Ruto alikutana na Rais wa Marekani Joe Biden, waliweza kuzungumza mengi kweli kweli, lakini katika speech ya Joe Biden kuna maneno ambayo aliyazungumza Joe Biden kiasi kwamba baadhi ya watu wakadhani ya kuwa Joe Biden ndiyo sababu ya nchi ya Kenya kuingia katika machafuko kutokana na maneno ambayo aliyazungumza katika speech pale nchini Marekani mara baada ya kukutana na Rais Ruto. Je, Joe Biden alizungumza nini? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuiangaze speech ya kwake Joe Biden, rais wa nchi ya Marekani. Alizungumza nini mpaka watu wengi wanasema kuwa rais wa Marekani ni chanzo cha machafuko nchini Kenya? Na nukuu maneno ambayo aliyazungumza Joe Biden. Katika spichi ya kwake Joe Biden alisema kuwa Kenya ni mshirika mpya wa nchi ya Marekani nje ya NATO, na Joe Biden akaendelea kusema kuwa tunaimarisha ushirikiano wetu wa kiuchumi. Rais Ruto na mimi tumeangazia kukua kwa uchumi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno mazito ambayo aliyazungumza rais wa nchi ya Marekani Joe Biden ya kwamba yeye pamoja na Rais Ruto wameweza kuangazia kukua kwa uchumi wa nchi zao. Moja kwa moja tutatambua kwamba ili nchi ikue, basi inabidi iingize kipato kikubwa kweli kweli. Hivyo baadhi ya watu wakajumlisha ile speech ambayo ameisema Joe Biden ya kuwa wameweza kuzungumza masuala mazima ya kukuza uchumi wa nchi ya Kenya, lakini pia nchi ya Marekani pia uchumi ukue zaidi. Hivyo mara baada ya Ruto kurudi nchini Kenya na mambo yakabadilika ghafla binivu, kila kitu kikapanda bei. Lakini pia baadhi ya bunge wakapeleka mswada wa fedha ambao uliweza kuwafanya baadhi ya vijana waandamane kutokana na mambo kuwa ni magumu kweli kweli, hali ya kimaisha kuwa ngumu pale nchini Kenya. Pengine safari ya Ruto kwenda nchini Marekani ilileta balaa kubwa kweli kweli nchini Kenya, kwa sababu katika speech ya Joe Biden alisema kuwa wamejadiliana na wameangazia kukuza uchumi wa nchi ya Kenya, lakini pia kukuza uchumi wa nchi ya Marekani. Hivyo ili uchumi ukue, basi kodi inabidi ziongezeke na miswada mbalimbali ya fedha ipitishwe. Ndio maana kuna baadhi ya watu kutoka nchini Kenya wanasema kuwa safari ya Marekani ndiyo sababu ya mambo yote hayo. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, yapi maoni yako? Embu andika hapo katika sehemu ya comment.